Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungana na maswala ya maeneo ya magharibi, seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli amemshambulia gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka na serikali yake kwa madai ya kukosa kuwajibika katika utendakazi wao. Wakoli ambaye alikuwa akizungumza katika hafla ya mazishi kwenye wadi ya Musikoma eneo bunge la Kanduyi amemtaka gavana kufafanua wazi ni kwa nini serikali ya kaunti ilitumia kitita cha shilingi milioni 148 kuandaa sherehe za Madaraka japo ilikuwa ni sherehe za kitaifa. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli aliyekuwa akihutubia waombolezaji katika wadi ya Musikoma eneo bunge la Kanduyi amemtaka gavana Kenneth Lusaka ambaye wote wako katika chama kimoja cha Ford Kenya kutoa ufafanuzi wa ni vipi mgao katika sekta ya afya ulitumika licha ya hospitali ya kina mama kujifungulia inayojengwa kukosa kukamilika. Pia amemtaka gavana huyo kuelezea ni kwa nini kaunti iligharamia pakubwa kuandaa sherehe za Madaraka zilizoandaliwa mwezi Juni kwenye kaunti hiyo, pamoja na wanafunzi kukosa basari katika mwaka huu wa kifedha wa 2024-2025.
Mwaka wa fedha 2023-2024 nililetea gavana wa kaunti ya Bungoma 13 billion shillings. 13 billion shillings. Juzi nimeanza kutembea kwa hospitali, hakuna madawa, hakuna vitanda, watu wanalala chini. Na nikamuuliza mheshimiwa gavana, for whom much is given, much is expected. Watu wetu wanalipa ushuru kila uchao, ni kwa sababu gani madawa hayako hospitali? Juzi nimekuja hapa, tumekuwa na Madaraka, a national function. County Assembly kapitisha 148 million shillings. Na mimi nimemuuliza, why were you using 148 million shillings? Hospitali ya watoto haijakwisha, dual carriage haijakwisha. Vile niliuliza swali huko bunge jioni, usiku wa manane wameanza kupanda maua kwa barabara ya dual carriage.
Wakoli amesema jukumu lake ni kuhakikisha wananchi wa kaunti ya Bungoma wanapata maendeleo ikizingatiwa ni wao hulipa ushuru. Amewataka viongozi wote wa kaunti kuwajibika katika utendakazi wao, miongoni mwao mawaziri wa kaunti na wawakilishi wadi.
Today hakuna kufanya mchezo, kila mtu akimbia kwa laini yake. Because somebody will say Wakoli anakula na governor, anakula nini? Nakula nini? Hakuna. So from today, my good people, governor afanye kazi yake. Kama ni waziri wa masomo awajibike, kama ni waziri wa ukulima awajibike, kama ni waziri wa afya awajibike, kama ni waziri wa vijana na jinsia awajibike. Wamama hapa mmepewa mikopo ya biashara.
Awali Gavana Lusaka alipokuwa akitoa taarifa kwa kaunti kujibu madai yaliyoibuliwa na vijana wa Gen Z kutoka kaunti hiyo, yani vipi kaunti ilitumia kitita cha shilingi milioni 148 kugharamia sherehe za Madaraka, Lusaka alidai shilingi milioni 18 ziligharamia ununuzi wa mabango, huku ukamilishaji wa uwanja wa michezo wa Masinde Muliro Kanduyi ukigharimu shilingi milioni 60. Milioni 25 zilitumika katika upanzi wa maua, usafishaji wa mji pamoja na mpangilio wake, miongoni mwa masuala mengine.
My response is that the money was approved by the County Assembly of Bungoma and used as follows. 1. Education and vocational training, 1 million. Renovation of Disese from Madaraka Emergency Allocation, 1 million. Roads and Public Works, 24 million 800. Other infrastructure and civil works, aluminium road signage, 6.8. Billboard and signage from emergency, 18 million.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.